Kufuatia kumbukumbu, aliposimama huyu ndugu mwenye kofia nyeusi ndipo alipozikwa marehemu mama yake Sizia na mama yake Sizia na Seti. Lakini hilo kaburi hata ukilisoma ndio linasema Sizia Katende. Kwa miguuni hapa ndipo anazikwa Seti, kaka yake yule pale, hapa ndipo Seti. Kwa basi kumbukumbu ya ukoo huu kwa muujiza wa Mungu imekuwa hapa leo. Haya tunapoyafanya ni watu watatu wa familia mzee Katende tunawalaza hapa. Mama Elizabeth Katende alilazwa hapo, Sizia Katende pale, na hapa Seti. Kwa kuwa mzee alishasema tuendelee kuambieni mlipo pole pole, jitahidi kutokanyaga katikati humu kwenye kaburi halijashika vizuri. Tupokezane mkiwa kando, msivamie
Mwili wa mpendwa wetu Seth shambani mwa Bwana kungoja ufufuo. Tumkaribishe.
Hapo mbinguni na kukona enzini, itajificha maji hayo na damu yaliyotoka humu ni safi na dhambi.
wengine wote tutakutana kwenye maua, tusubiriane. Ila kaka David na dada Silvia na mtoto naomba Mildred. Asante. Huyu dada yeye alikuwa anashinda mchana na mgonjwa pale hospitali. Kaka David huyu hapa, yeye usiku. Basi niwaite mafundi. Dada Esther na dada Shose, njoni kwa pamoja mweke ua lao limeandikwa brother, naomba litafutwe. Sogeeni huku moja kwa moja mtaa. Asante. Ninaomba mtoto wa marehemu yule Mildred ale. Asante. Ninaomba mtoto wa marehemu yule Mildred ale, naomba uwawakilishe wajomba. Asanteni, hawa ni marafiki kabisa wa shusha chini. Haya basi. Asante. Binamu zake wa kike karibuni, dada Christina, dada Esther Nyagwaswa karibuni. Jeni sijamuona, si yuko mbali. Jeni Nyagwaswa Hezron, lakini basi acha hao kuwakilisha. Asante. Ninawaomba baba zake Dr. Mlingwa, Dr. Mtebe na Mzee Ruigo, karibuni mweke ua kwenye kaburi. Asante wazee, karibuni.
Na Dr. Mtebe huyo wa mbele. Asante. Asante mkurugenzi, naomba usogee. Sogea kabisa huku mzike kijana wako ofisini, karibu. Asante. Asante sana. Ninaomba nimlete mwakilishi wa Tumaini University Bwana Eric Mchome. Hii wale hawa ni watu wa Iringa Campus, na hicho ndio kilikuwa kipindi chake. Subirianeni mweke pa. We bonge uko nao au unatumia ukubwa wa mwili sasa? Kumbe ni sawa. Haya, sogeeni huko mweke vizuri. Huyo bonge leo naambiwa ndio ana kazi ya kukusanya hii ripoti. Ripoti zote za ofisi kwa kipindi hicho cha ubaoni. Sasa wekeni vizuri, halafu mkimaliza na bonge naye mtafutie uniform. Au kama zimeshindikana muunganishe t-shirt tatu mzishone mtupie naye. Asante. Hawa ni wana kikundi, wana kile kipindi kabisa cha ubaoni. Asanteni Ubaoni Group. Ninaomba niwalete wakulima matajiri, mwakilishi wa wakulima matajiri. Jana walitushika mkono vizuri na bahasha yao. Asante, karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Karibu. Na hicho ndio kilikuwa kipindi chake. Subirianeni mweke pa. We bonge uko nao au unatumia ukubwa wa mwili sasa? Kumbe ni sawa. Haya, sogeeni huko mweke vizuri. Huyo bonge leo naambiwa ndio ana kazi ya kukusanya hii ripoti. Ripoti zote za ofisi kwa kipindi hicho cha ubaoni. Sasa wekeni vizuri, halafu mkimaliza na bonge naye mtafutie uniform. Au kama zimeshindikana muunganishe t-shirt tatu mzishone mtupie naye. Asante. Hawa ni wana kikundi, wana kile kipindi kabisa cha ubaoni. Asanteni Ubaoni Group. Ninaomba niwalete wakulima matajiri, mwakilishi wa wakulima matajiri. Jana walitushika mkono vizuri na bahasha yao.
Katende na Mama Elizabeth Nyabwaswa Katende. Elimu. Seth alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani mwaka 1992. Sifa yake kubwa ikiwa ni mtoto mwenye akili nyingi sana kiasi cha kufananishwa na kijana genius wakati ule akiitwa Mbugua. Nilieleza asubuhi Mbugua alikuwa ni genius wa Kenya, kwa hiyo wakamfananisha Seth Mbugua, yani genius wa Tanzania. Alimaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Makongo mwaka 1998. Alichaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Azania mwaka 1999 na akamaliza elimu ya sekondari mwaka 2002. Mwaka 2003 alijiunga na Tambaza High School kidato cha tano, mchepuo wa ECA, yani Economics, Commerce na Accounts. Mwaka 2006 baada ya kuhitimu kidato cha sita alijiunga na chuo kikuu cha Tumaini Iringa alikosomea degree ya Business Administration mpaka alipohitimu mwaka 2008. Kikazi, Seth amefanya kazi katika taasisi mbalimbali ikiwemo Bank M, Exim Bank, Mbeya Cement, Vodacom Tanzania, Airtel, Heineken na hatimaye EFM akiwa mwajiri wake wa mwisho. Maisha ya kiroho. Seth alibatizwa mwaka 1998 katika kanisa la Africa Inland Church Magomeni jijini Dar es Salaam. Aliendelea kuwa muumini na mtumishi mwaminifu akitumika kwa njia mbalimbali kama uimbaji na pia uhamasishaji wa shughuli mbalimbali za kanisa. Ugonjwa hadi mauti. Seth alilazwa katika hospitali ya TMJ tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2017 akiwa anasumbuliwa na tatizo la upatikanaji wa hewa. Alionekana kupata nafuu hadi kuondolewa mpira wa hewa kwa siku tatu. Baadaye hali ilibadilika na hivyo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2017 alihamishiwa hospitali ya Muhimbili ambako mauti ilimkuta, yani kesho yake siku ya Jumapili mchana tarehe 9 ya Seth. Kama familia tutamkosa sana na kukosa mchango wake na ucheshi katika familia, lakini tuna imani kuwa atakuwa amepumzika mbinguni akiimba na malaika.
Seth ameacha mtoto mmoja wa kike, baba mzazi na dada watatu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Baba yetu, Mungu wetu wa rehema, Mungu wewe ambaye ni mwema na mtakatifu, Baba tunakushukuru mno, tulikusihi, tulikuomba kwa ajili ya kipindi hiki, na kwa neema yako na kwa upendo wako Bwana umehusika kwa kila hatua. Tunakushukuru mno tukisema sifa, heshima na utukufu ni kwako. Kama Mungu ulivyotuleta kwa neema na baraka, na sasa tunapoondoka mahali hapa tunakusihi Baba, mkono wako wa neema na baraka utembee pamoja nasi. Sifa, heshima na utukufu ni kwako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Tuenende na amani ya Bwana.
Na washukuru sana viongozi wa dini, na washukuru sana wanakamati, mwenyekiti wetu Mzee Roigo, na washukuru wajumbe, na washukuru kila mmoja wenu aliyehusika. Ninawaomba radhi pale ambapo nimejikwaa kuelekeza, kushauri au kusimamia, lakini sehemu ambayo nimefanya vizuri, endelea kuniombea na tumtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyowaleta wafiwa pale leaders na hapa, na wasihi basi tuwarudishe kule nyumbani, kisha tutanani. Lakini Mzee Luhigo, kama una maelezo zaidi, hauna ni yale yale, basi naomba tuwapeleke wafiwa wote nyumbani. Tukishawafikisha sasa, pole pole sasa kila mmoja atakuwa anaona ratiba yake inavyofanya. Niwaombe familia msogee, muwashe ile mishumaa, halafu baada ya hapo tukaingie kwenye magari. Naomba madereva msiondoke mpaka familia wamekuja kwenye magari huko. Mkurugenzi, naomba tusaidie familia, tumekuja wengi, tukiachwa hapa makaburini tutamshukuru Mungu tu, lakini huku tunasema tunaomba mtuvumilie watu wawashe mishumaa, halafu turudishwe Changanyikeni. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni, nawashukuru sana vijana. Vijana mmetia moyo, idadi kubwa ni vijana. Mungu awabariki sana. Basi tuseme Seti, acha sasa upumzike kwa amani.